Karibu sana popote ulipo, popote ulipo, uwe kule Australia, uwe kule Mozambique, uwe kule Tanzania, Kenya, Uganda, ndugu zetu wa Italia na wale wa Ujerumani, popote mlipo, popote unapoisikiliza hii chaneli yako bora kabisa ya afya. Leo tunaendeleza mwendelezo ule wa mtoto, dalili au ishara kubwa zaidi za mapacha, mtoto mapacha, ambazo hizi ndio kubwa zaidi, hizi ndizo kubwa zaidi. Sasa dalili nyingine ambayo ni maarufu sana ni harufu. Harufu ya baadhi ya vyakula itakuchefua faster na kukufanya usikie kichefuchefu. Lakini pia ujauzito wa mapacha unahitaji mzunguko mwingi wa damu kuhakikisha ukuaji bora wa watoto. Ongezeko la damu husababisha shinikizo la damu kuongezeka hasa katika mishipa ya damu na miguu ijulikanayo kama varicose veins. Hata hivyo, mkandamizo wa mtoto katika mfuko wa uzazi unaongeza upana wa mishipa hasa ile ya kizazi. Matatizo mengine ni mmeng'enyo wa chakula kama vile kuvimbiwa, tumbo kujaa gesi, kiungulia na kazi na kadhalika. Wakati huu sasa, epuka vyakula vyenye viungo, mafuta mengi na kunywa maji ya kutosha. Pia kula kidogo kidogo kwa mara nyingi iwezekanavyo. Ni bora ule kidogo kidogo ila mara nyingi kuliko kula kwa mkupuo. Okay. Kukosa, sababu nyingine pia au ishara nyingine pia, kukosa usingizi. Kukosa usingizi ni kitu cha kawaida sana, hasa ukiwa na maumivu ya mgongo, nyonga kukata, kichefuchefu na kuchoka. Kulala kwa ubavu na kuweza au kuweka mto katikati ya miguu yako na tumbo lako, hii itakusaidia. Sawa. Katika wiki ya 4 sasa mpaka wa ile wiki ya 5 ya ujauzito wa mapacha unaweza kuwa na matiti yanayowasha na kuuma. Hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya hormones ndani ya mwili wako mpaka wiki ile ya 6. Na pia sababu nyingine pia au ishara nyingine, ujauzito wa mapacha unaweza kuongeza zaidi uwezekano wa kupata msongo wa mawazo baada ya kujifungua, kwa sababu inamchukua mama muda mrefu zaidi kubadili ratiba baada ya kujifungua. Tofauti na ujauzito wa kawaida, mama wa mapacha anachoka zaidi kwa sababu inambidi awalishe zaidi. Mazoezi kidogo na mapumziko yatakutosha, yatakusaidia kuweza kuweka kipindi hiki katika kipindi hiki cha ujauzito wako wa mapacha. Basi unaweza ukaongea na wazazi wengine juu ya utaratibu wa mambo gani yafanyike kutoka kwenye ujuzi walionao kwenye yani wale wenye uzazi wa mapacha kupata experience, kwa sababu wale wana experience. Kwa hiyo unaweza pia ukawauliza, au je, wewe umefanyaje, ili ikupe wewe, ikupe moyo. Na kujiunga pia, unaweza pia ukajiunga pia katika group la afya kutoka kwenye Sabina Online. Kama maswali na majibu basi utapata hapo na kufarijika zaidi. Pale kuna wamama wengi watakusaidia na tutasaidiana kwa pamoja. Wamama oye!